Habari wapendwa katika chaneli yangu ya YouTube, natumaini mko wazima kabisa wa afya njema. Karibuni, leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza maandazi rahisi kabisa, haraka haraka, ambao kila mtu anaweza akatengeneza. Mahitaji yetu, tunahitaji unga wa ngano. Huu hapa nimepima unga wa ngano kilo 2 kutokana na mahitaji yangu. Tutatumia iliki kama hii hapa, nimetwanga iliki yangu ikabaki hapa. Tutatumia hamira hii hapa, tutatumia sukari hii hapa kiasi. Pia tutatumia Simba chapa maandazi kwa ajili ya kutengeneza maandazi yetu. Tunatengeneza leo maandazi ya maji, kwa hiyo hatutahitaji vitu vingi kama nazi au maziwa au Blue Band. Nataka tutengeneze maandazi simple kabisa. Kwa hiyo fuatana nami tujue jinsi ya kuchanganya. Nitaweka iliki kama hii hapa ambayo inaweza ikawa ni kijiko kimoja kikubwa. Nitaweka pia hamira kijiko kimoja kama na nusu hii hapa. Nikishaweka hamira, nitaweka hii Simba chapa maandazi vijiko viwili, kwa sababu nimepima unga kilo 2, kwa hiyo nitaweka hii hapa vijiko viwili. Unachanganya vizuri. Ukishamaliza kuchanganya unga wako, utapima sukari kiasi unachotaka. Mimi nitapima vijiko 6 ili maandazi yangu, napenda maandazi matamu, kwa hiyo nitaweka vijiko 6. Baada ya kuweka sukari, utachanganya sukari yako vizuri ichanganyike na unga. Baada ya kumaliza kuchanganya, nitaweka mafuta kiasi, mafuta ya moto. Napenda kuweka mafuta ya moto kwa sababu yanasaidia unga kukatika vizuri na maandazi kuwa vizuri utakavyochanganya. Unachanganya unga ili uchanganyikane vizuri na mafuta yako. Ukishamaliza kuchanganya, unaweka maji ya uvuguvugu ambayo tayari yamepashwa, maji mazuri ya uvuguvugu, alafu unachanganya unga wako vizuri. Huu ndo unga wetu umeshaumuka vizuri. Leo tutaanza kukatakata vipande vipande ili tuweze kupika maandazi yetu. Maandazi yetu ya leo tutayapika kwenye jiko la mkaa. Kwa hiyo tayari nimeshaweka mafuta jikoni, nasubiri yapate moto kidogo. Yakishapata moto nitaanza kudumbukiza maandazi. Haya ndo maandazi yetu yanachemka. Mimi nimekata tu saizi yangu ninayotaka, ndo kama hivi. Haya ndo maandazi yetu baada ya kumaliza kupika. Kama unavyoyaona ni mazuri, cheki. Ndo kama hivi.
Yameiva kabisa mpaka ndani. Angalia, ni matamu na yanavutia. Asante kwa kushiriki pamoja na mimi. Naomba kama hujajiunga na chaneli yangu usisahau kusubscribe na waalike na wengine tujumuike pamoja. Asanteni sana.